Transition kutoka NHIF kukuja huku kwa UHC. Hiyo transition imekuwaje na labda itachukua muda gani ndio tujikute kabisa sote sasa tuko upande huu wa UHC?
Kwanza ni kurekebisha, nielimishe Wakenya kwamba NHIF sio synonymous na UHC.
Naam, naam.
NHIF ni aspect tu moja katika delivery ya UHC. UHC ndio ile umbrella kubwa. Chini ya UHC, kwa Kiswahili UHC ni afya nyumbani ama mashinani bila kupata changamoto ya malipo. So katika hiyo umbrella kubwa tuko na pillars nne. Pillar ya kwanza ni wafanyikazi wa afya, human resource for health. Kwa hivyo niko na mpango kuhakikisha ya kwamba wafanyikazi wa afya wako wa kutosha kushughulikia Wakenya wote. Pillar ya pili ni digitization, ya kwamba tunatumia teknolojia kuhakikisha ya kwamba afya inafikia wote. Unajua kuna kutumia teknolojia, mtu anaweza kuwa ako kwenye hospitali ya level 4 ama sub county hospital, daktari na aweze kupeana maagizo kwa muuguzi ambaye ako level 1, level 2, level 3 akaweze kupeana. So tunatumia digitization. Pillar ya tatu ni kuhakikisha ya kwamba dawa, vifaa vyote vile ambavyo vinatumika hospitali viko, kwa sababu hata uende hospitali na hakuna dawa, hakuna vifaa, hautapata nini? Hautapata kusaidiwa. Na pillar ya nne ambayo sasa inaguza NHIF ni health financing, ya kwamba je, kama nchi ni vipi tunapeana resources kwenye afya. So NHIF is just about health financing. Cha muhimu ni kwamba tumeangalia kwa muda mrefu hii NHIF haijawashughulikia Wakenya vile inastahili kuwashughulikia. Hii NHIF ukiangalia structure yake ilitengenezwa kushughulikia wale ambao wako na mshahara. Structure yake ni kwamba kila mwisho wa mwezi kuna mtu ako na mshahara anakatwa pesa inaenda NHIF ishughulikie wagonjwa, imshughulikie yeye.
Naam.
Na sasa Kenya ambayo tuko ndani, ambayo population yetu ni over 54 million, only 20% ndio wako na mshahara.
Naam.
80% ya Wakenya hawana mshahara. Sasa tunamaanisha nini? Wasipate afya? Ilikuwa lazima tutafute mbinu ambayo itashughulikia the majority 80% na pia ishughulikie our 20%. Kwa hivyo tumefanya nini? Sasa tuko na Social Health Authority, na nataka Wakenya wanielewe, kutoa NHIF na kuleta Social Health Authority.
Authority. Naam.
Hii Social Health Authority sasa iko kwenye sheria. Alhamisi iliyopita Mheshimiwa Rais aliweka sahihi zile bills ambazo tumekuwa tukitengeneza, zimepitia process zote, tulitengeneza kwenye idara kwenye inaitwa nini, cabinet, kutoka kwenye cabinet ikaenda public participation, ikaenda bunge, imepitia hiyo constitutional process ya kukuwa na sheria. Sasa tuko na sheria ambayo imeleta Social Health Authority. Hii Social Health Authority iko na majukumu ambayo itafanya ile jukumu, ile kazi ambayo ilikuwa ikifanywa na NHIF, lakini an expanded mandate ya kwamba ikaweze kushughulikia our 80% of Kenyans ambao hawako kwenye mshahara. Leo hii watu wengi, na I'm sure kuna wale ambao watasema mimi niko na kadi ya NHIF, mimi hulipa, lakini nikienda hospitali naambiwa hiyo ni kama tu umelazwa, kama wewe ni outpatient haikusaidii. Kuna mwingine atanieleza aseme, mimi waziri niko na kadi ya NHIF, lakini nikienda naambiwa kwa sababu ugonjwa wangu umechukua 100,000, kadi yangu ina cover tu mpaka 40,000 ama 50,000, kwa hivyo kuna deficit. Mwingine atanieleza, mimi waziri niko na kadi ya NHIF, lakini nikienda wananiambia kwamba hii kadi yangu inatibu tu magonjwa fulani, haitibu magonjwa mengine. Kwa hivyo NHIF ilikuwa na upungufu, na huo upungufu ndio sasa tunatengeneza kupitia Social Health Authority, kwamba katika hii Social Health Authority tunatengeneza an essential benefit package.
Naam.
Essential benefit package ni kudefine wewe ukiwa mgonjwa utapata nini kwenye hospitali. Hiyo mambo ya kusema inahudumia outpatient peke yake haifanyi inpatient, tunaondoa, ya kwamba ikiweze kushughulikia Mkenya katika ile hali anahitaji afya. Ile mambo ya kusema ya kwamba wewe sasa umeshatumia kadi yako umemaliza, hamna pesa nyingine kwenye hiyo kadi, tunaimaliza. Ya kwamba itakuwa inakuhudumia from the beginning to the end. Tangu mama mjamzito azae mtoto, mtoto aishi, awe mzima, aende aende mpaka miaka yake ya mwisho ifika, afe, azikwe.
Tunataka kuhakikisha ya kwamba hii Social Health Authority inahudumia Wakenya katika njia hiyo. Ile mambo ya kutoa limited, unajua sasa pia kuna kadi utaambiwa, oh, ukitaka kuchukua insurance unaelezwa upimwe.
Naam.
Ukipatikana labda kuna ugonjwa ambao uko nao unaambiwa sasa wewe huwezi pata insurance. Eh? Kwa mfano unaenda unaambiwa wacha kwanza upimwe HIV. Ukipatikana uko na HIV unaambiwa sasa wewe insurance yako huwezi pata, ama ukipata iko na bei ya juu.
Ya juu.
Ama uko na ugonjwa wa kisukari, diabetes, hiyo ni long term illness. Kuna insurance sahii ukienda utaambiwa tunapima kwanza. Ukipatikana uko na ugonjwa wa sukari wanaweka premium yako wapi? Juu.
Juu.
Hilo ndio jambo ambalo nataka kutibu kupitia Social Health Authority.
Asante.